Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kupitia tumekutana na flavor zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na RAYVANNY ameamua kumpost naye pia FAHYMA kwa mara nyingine tena. Kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video ya kwake, anasema kwamba masharti mapya aliyopewa na FAHYMA ni kufanya mazoezi sana, ili kila siku afanye mazoezi sana ili kuweza kurudisha labda mwili wake vizuri, vitu kama hivyo. Lakini pia akaposti video za mtoto wake Jaydan akiwa amemnunulia vizawadi vya kizawadi cha gari, vitu kama hivyo. Kwa si mapenzi ya mtaradadi. Lakini watu wengi wanasema kwamba RAYVANNY amerudi kwa FAHYMA kwa sababu maalum, kwa sababu wanasema kwamba ni kwa sababu RAYVANNY hana nyota tena, wala hazungumziwi na watu, hazungumziwi wala hana mtu wa kufanya naye kiki. Kwa hiyo RAYVANNY ameamua kujirudisha kwa FAHYMA kwa sababu unajua kwamba nikirudi kwa FAHYMA basi nyota yangu itarudi kama zamani. Ni sawa tu na Zari the Boss Lady au Diamond amue kurudi kwa Zari the Boss Lady, watasema kwamba Diamond anatafuta kiki kwa Zari, au anarudi kwa Hamisa, atakuwa anasema, watasema kwamba anatafuta kiki kwa Hamisa Mobetto Diamond. Kwa hiyo pia RAYVANNY watu wanaamini kwamba hii ni kiki tu kwa sababu ameona PAULA hayupo naye tena, halafu FAHYMA yupo, nikiamua kurudi kwa FAHYMA basi mambo yangu yataenda vizuri. Ndio maana hata pia ngoma yake ambayo ameweza kutoa, hii ngoma ambayo inaitwa Forever imeenda viral sana. YouTube imefanya vizuri kwa sababu watu wanasema kwamba nyimbo zake RAYVANNY ambazo alikuwa akitoa peke yake zilikuwa hazina nguvu kama ambavyo ipo hii ya Forever ambayo akatoa hivi karibuni. Sasa Mwamba ameweza kuposti picha ya FAHYMA akiwa amependeza kweli kweli, na FAHYMA kikweli ni mwanamke mzuri, lakini RAYVANNY mwenyewe anashangaa ni kwa nini aliachana na huyu mwanamke. Yaani anajiuliza mara mbili mbili, kana mke kazuri kama haka, hivi nilipata wapi nguvu ya kuweza kumwacha mwanamke kama huyu? Nilipata wapi nguvu za kuachana na mrembo kama FAHYMA? Huyu ni RAYVANNY akijiuliza maswali mengi kweli kweli, lakini majibu hapati. Ni kwa nini alimwacha mwanamke mzuri? Ni kwa nini alifanya uthubutu wa kuachana naye na kwenda kwa PAULA? Ni kitu ambacho kinamuumiza kichwa chake na anajiuliza maswali mengi na hapati majibu. Sasa ameposti hiyo picha na akasema kwamba eti nilimwacha jamani, halafu akacheka. Jamani, eti nilimwacha FAHYMA, nilimwacha kabisa mimi kwa akili zangu timamu, halafu akacheka. Akaweka pale hashtag flower, halafu akaweka hashtag forever. Hapa naona watu wengi wameweza kujitokeza, wengi sana wamekuja hapa wamejitokeza baada ya RAYVANNY kusema kwamba anajishangaa kwa nini alimwacha mwanamke. Yaani mwenyewe haamini kwa nini alimwacha RAYVANNY, mwanamke mrembo kama huyu. Wasa kwamba tulia chui, achana na kina Lokole na anko wake wanatapatapa kutengeneza skendo. FAHYMA imebuma. Huyu mdada kama ni skendo chafu basi anasema kwamba huyu dada kama ni skendo chafu basi angefanya kipindi kile ameachana na wewe, lakini yote alipita na mwisho wa siku amekuwa mpore na amerudiana na wewe tena. Kikweli huyu ni mwanamke ni mvumilivu sana, ni wife material, sio wale wadangaji tu. Mtu na mamake akili yao ni moja. Naomba tulie na mwanamke ni mzuri sana. Wasema uliacha mke ukaenda kwa wachunaji, wamekuchuna, bora ushtuka mapema kabla ya kuchunwa ngozi mwaya. Sasa tulia na mkeo, huyu ndo mwanamke wako jamani. Pisi kali. Wasema wewe unafanya mwenzio anachanganyikiwa, anamtumia Juma video na shanga kibao kama mwali wa Kizaramo. Kikweli sasa hivi hali yake ni mbaya PAULA. Wasema hivi pisi kali kama hii unayachaje? Kwa mfano kama huyu angekuwa wangu ningenunua chupi ya chuma nikamfunga ili tu watakomtongoza waambulie kula kwa macho, maana funguo nitakuwa nazo mimi mwenyewe, akihitaji kwenda kujisaidia ndo nampatia. Wasema lakini kaka RAYVANNY, sisi tunajua ulimwachia Mungu. Wasema RAYVANNY, kwenye Pasaka hii RAYVANNY mlete Mbeya tuweze kuenjoy kabisa pamoja. Yaani kikweli nampenda sana huyu mwanamke. Wasema nafurahia kama ndio mimi jamani, kama vile mimi ndo nimerudiwa, kumbe ni FAHYMA. Nawapenda sana kwa kweli. Wasema it was anasema kwamba she is so beautiful. Ulimwacha kaka, kwa nini ulimwacha mwanamke? Wasema ako kadada ni kachawi nyie, hakashindwi vita. Yaani kameachwa karibia miaka miwili, lakini mwisho siku kamekuja kushinda vita kirahisi kweli kweli. Wasema mambo ya wasanii sio ya kufuatilia sana. Mungu awasamee tu, ila ni wasanii wa Tanzania tu. Mungu aliwapa Uelewa mdogo mno, sijui ni shida ni nini au shida ni elimu. Wasema jamani, nimefurahia. Unaweza dhani hili lilikuwa ni penzi la watu watatu, mimi nikiwemo miongoni. Yaani jamani, nimefurahia kweli kweli RAYVANNY kurudiana na Paula. Wasema it's not even fun. Wasema ukimwacha tena ukamatwe na uhojiwe. Wasema sijui mnatakaga nini nyie wanaume, mwanamke mzuri kama huyu unamwacha, kiburi tu. Wasema kama sasa kilichokufanya kiranga cha kumwacha ni nini? Wasema maelekezo yalikuwa mabovu mdogo wangu, sasa maelekezo yamenyoka. Wasema kweli waganga wapo. Hatimaye FAHYMA akapata mganga OG ambaye hajamdanganya wala pesa yake haijaenda bure. Wasema zilikuwa ni pombe tu mzee, ilikuwa sio wewe. Wewe RAYVANNY sio kumwacha mwanamke mzuri kama huyu, ulikuwa umeanza kutafuta hit. Kwanza maisha yalikuwa ni magumu kwelikweli toka umeachana na mwanamke. Wasema nilijua tu haachwi hawezi akaachwa Mtanga. Na kweli ile kauli ya kwamba Watanga waachwi nimeanza kuiamini, ni real. Wasema kwamba mwenyewe nilikushangaa, ila saizi ila nahisi sasa hivi akili zako zimekaa vizuri, nadhani hutakuja kumwacha tena huyo mwanamke, maana ni mzuri na ni saizi yako kabisa. Wasema maskini nyimbo ikisha hit unamwacha tena. RAYVANNY hapo ndio sehemu sahihi kwako. Mungu awape maisha marefu, sisi kwetu dua tu. FAHYMA ndio halali yako sahihi katika maisha yako. Mr Big ni mchui chui chui. Huyu mwanamke ndo wa kwako jamani, ishi naye maisha yako yote. Wasema promote ngoma yako, lakini ngoma ikishaenda viral nadhani utakuja kumwacha tena kama ulivyomwacha mara ya kwanza. Wasema kama muombe msamaha kwa public, amekuvumilia sana na umemdhalilisha sana, lakini yeye toka umeachana naye hajawahi kuonekana akiwa na mwanaume. Alikuwa amekustiri na alikuheshimisha sana, hakutaka kuonyesha kwamba naye pia yumo kwa wanawake ambao anaweza kutongozwa na wanaume yeyote, lakini akakuheshimisha wewe. Wasema nampenda sana FAHYMA, hata siku moja hatukumsikia akikumwongelea RAYVANNY vibaya ulipokuwa na Paula, lakini leo hii amepata nafasi ya kurudiana tena na mume wake kipenzi. Ninawapenda sana, Mungu awalinde na Mungu awabariki. Wasema nenda nyumbani, sema nini, usikose tena, hao ndo mama zetu jamani. Wasema Tanga kweli hapafai, kwa nini inakuwaga hivi? Yaani mwanamke unaachwa muda mrefu alafu mwisho wa siku tena unakuja unajirudisha mwenyewe. Aibu hii. Wasema kwamba wife wa dunia ndo huyu sasa jamani. Wasema tatizo mna viranga sana, hamtulii, kila unachokiona unatamani kufungua tu zipu yako. Kwa kweli sio vizuri. RAYVANNY hapa ndo kwako. Naomba utulie, ukae na mpenzi wako, mlee mtoto wenu Jaden, mweze kufurahia penzi lenu pia na familia yenu kiujumla. Na wapendeni sana, Mungu awalinde na wasaidie. Mwachane na haya maneno ya watu wa Instagram. Usiwasikilize kina Juma Lokole, ni wanafiki tu, hawana chochote cha kukupa zaidi ya kukufedhehesha kwenye mitandao ya kijamii. RAYVANNY, big time, Mungu akusaidie sana.